Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mpendwa, popote pale ulipo, sifa njema ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, aliyetuwezesha mimi na wewe kupata faida kubwa sana katika afya ambayo tunaendelea kuwa nayo. Ndugu yangu, nataka leo nikupe faida popote pale ulimwenguni, na faida hii nitaizungumzia kwa wale ambao walioajiriwa katika makazi sehemu mbalimbali. Yaani mtu ambaye ameajiriwa kazini, mfanyakazi, iwe mfanyakazi wa ndani, iwe mfanyakazi wa serikali, iwe mfanyakazi wa kampuni, iwe mfanyakazi shirika la umma, iwe mfanyakazi katika kazi ambayo umeshare order na wenzio, bi maana mmekutana watu kwa pamoja, alafu ikawa kwamba hiyo ni kampuni yenu kwa pamoja. Nataka nizungumzie dalili za kurogwa kazini. Nataka nizungumzie dalili za kurogwa kazini, kwamba ni dalili gani ambazo wewe ndugu yangu mpendwa, kama utaziona katika kazi yako, kama utaziona katika sehemu ambayo umeajiriwa, kama utaziona katika sehemu ambayo unaitumikia, basi ujue hiyo ni katika moja ya dalili ambazo kwamba wewe utakuwa umerogwa. Mtu aliyerogwa ni mtu ambaye asiyefahamu au kujitambua au kuelewa kwamba kitu gani kinachokwamisha katika maisha yake au kitu gani kinachomkwamisha katika system na mwenendo wa maisha yake. Kama zamani ulikuwa ukipendwa sana na bosi, lakini ikatokea ghafla wewe na bosi wako marumbano yakawa ni mengi. Zamani ulikuwa unafurahikiwa sana na wafanyakazi wenzio, lakini ikapelekea kwamba wewe sasa baadhi ya wafanyakazi wenzio hauongei nao. Lakini zamani ulikuwa ni mtu ambaye mwenye nuru, ukipendwa na watu, ukiaminika, ukitumwa katika kila sehemu ambazo wenzio walikuwa hawawezi kwenda katika hizo sehemu, lakini wewe unatumwa, unaambiwa nenda katika hizo sehemu. Lakini sasa yale mabadiliko yakawa yanatokea taratibu, badala ya kutumwa wewe anatumwa mtu mwingine, na wewe unaonekana kwamba hauna maana. Hii ni moja kati ya dalili kwamba wewe umerogwa katika maisha haya. Unahitajika upate kisomo maalum ili uweze kuepukana na namna ya kurogwa. Moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuepusha wewe kama utakuwa umerogwa, unatakiwa utafute maziwa ya maji. Utafute maziwa ya maji, na baada ya kutafuta maziwa ya maji, maziwa haya yawe maziwa fresh. Na kama utabahatika ukipata maziwa ya ngamia, basi itakuwa bora zaidi. Kama utabahatika, narudia tena, ukipata maziwa ya ngamia basi itakuwa bora zaidi. Maziwa ya ngamia au maziwa ya mnyama yoyote ambaye ni halali mnyama huyo kuliwa. Unachukua maziwa ya ngamia, na ukishachukua maziwa ya ngamia unachukua na dawa inayoitwa nyange. Unachukua dawa inayoitwa nyange. Ukishachukua nyange, unachukua na magadi. Magadi haya unayoyaona ambayo yanapikiwa katika vyakula. Na ukishachukua magadi, nyange, maziwa, unachukua na chumvi ya unga. Ukishachukua na chumvi ya unga, unachukua na msaka uchawi. Kuna dawa inaitwa msaka uchawi ambayo hii inapatikana katika maduka yote ya asili. Ukishachukua hiyo, unachukua na rose water. Unachukua na rose water. Hivi vitu takribani tunahesabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Hizi dawa tano kama mkono wangu ulivyo.
Zina uwezo wa kukufanya wewe, kama ulikuwa umefanyiwa uchawi kazini, kama ulikuwa umerogwa kazini, na dalili nitakazozitaja basi zitakufanya wewe kukuweka mbali na wachawi, zitakufanya wewe kukuweka mbali na washirikina, zitakufanya wewe kukupa nuru, na zitakufanya wewe kukusafisha na kukutakasa katika mwili wako na ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini baada ya kupata hizi dawa ambazo nimezitaja, kama utakuwa unajua kusoma Qur'ani, utasoma surati Waqia, surati Waqia, idha waqa'atil waqia, utasoma surati Alwaqia. Uhakikishe kwamba unaisoma, unamtafuta mtu anayejua kukusomea, na ukishindwa kusoma tafuta katika Qur'ani, katika mitandao. Sasa hivi watu mnasoma katika mitandao, unaweza ukagoogle alafu surati Waqia ukahakikisha ukiwa unaisoma. Alafu hizi dawa, maziwa unayachemsha katika jiko. Ukishachemsha maziwa katika jiko, unachukua magadi kidogo unaweka katika maziwa, unachukua chumvi ya mawe unaweka katika maziwa, unachukua msaka uchawi kidogo unaweka katika maziwa. Alafu then ukishachukua hizo dawa, unachukua na kitu ambacho kinachoitwa rose water. Unachukua na kitu ambacho kinachoitwa rose water, alafu unaweka zote katika maziwa na maji, unachemsha. Ukishachemsha, hakikisha vinachemka vyote kwa pamoja, na mchemko wake unakuwa mkubwa zaidi katika kuchemka, na unahakikisha kwamba kuna harufu fulani ambayo inakuja baada ya zile dawa kujichanganya na kujimeng'enya. Usichuje, usifanyeje? Usichuje. Unachukua dawa hizo unazigawa katika mafungu 7. Ukizigawa katika mafungu 7 na utakoga kwa muda wa siku 7. Utakoga asubuhi na jioni siku moja, utakoga asubuhi na jioni siku ya pili, mpaka zinatimia zile siku 7. Maziwa ya maji unachukua na nyange, unachukua na chumvi ya mawe, unachukua na msaka uchawi, unachukua na rose water, kisha unasomea surati Waqia. Then baada ya kumaliza utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 990, mara 990. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Unapata dalili gani kwa mtu ambaye amerogwa au kwa mtu ambaye amechezewa kazini kwake? Kwanza kabisa ni mtu ambaye anaikaa kazini akahisi kwamba moyo wake unalipuka hovyo kila wakati. Yaani kitendo cha wewe ukiingia kazini tu moyo wako unauhisi kwamba unalipuka hovyo bila ya sababu. Hii ni moja ya dalili kwamba mtu huyu amerogwa, anastahili kutumia hizi dawa ambazo nimezielekeza. Lakini kuna mtu ambaye anakaa kazini anatamani apige kelele na kilio kizito. Yaani umekaa kazini kwako pale unachezea mafaili au upo dukani unatamani upige kelele na unatamani ufanye kilio kizito. Hii ni dalili kwamba mtu huyu amerogwa kazini kwake. Kuna viashiria vya yeye kutumiwa virusi vya kijini, virusi vya kijini ambavyo vinaweza vikaleta mtafaruku katika kazi unayoifanya. Lakini kuna mtu ambaye akifika kazini anakwenda chooni zaidi ya mara 5, mara 6, mara 7. Kila ukikaa unahisi choo, kila ukikaa unahisi choo, na saa nyingine ukienda chooni kwamba kile choo kinakuwa hakitoki. Hii ni dalili mojawapo kwamba wewe una viashiria vya kukumbwa na kurogwa. Viashiria, unaelewa vizuri, viashiria vya kukumbwa na kurogwa na baadhi ya watu ambao pengine unafanya nao kazi na pengine wao hawapendi wewe kuwepo katika hiyo kazi. Lakini kuna mtu akifika kazini kwamba kichwa kinamuuma sana mara kwa mara, kichwa kinamuuma, kinamletea matatizo, anashindwa saa nyingine hata baada ya kusaini kitu fulani anafanya kitu hovyo. Hii ni dalili kwamba mtu huyu ana viashiria vya kurogwa.
Lakini kuna mtu muda wote akifika kazini yeye ni kununa, kuharibika sura, haiba na wafanyakazi wenzie inakuwa hakuna, maelewano yanakuwa hakuna, kusikilizana kunakuwa hakuna, jambo dogo linakuwa jambo kubwa, na anaweza saa nyingine akafanya jambo zuri, lakini kwa wenzie likawa ni jambo baya. Hii ni dalili kwamba mtu huyu ana viashiria vya kurogwa kazini. Lakini pia kupoteza uhalisia wa kifahamu unapokuwa kazini, kwamba unapoteza uhalisia wa kufahamu unapokuwa kazini. Na saa nyingine unapokuwa kazini unakuwa ni mtu wa kufoka, kuwafokea watu, kufokeana na wenzio, kugombana, kuelimishana. Ukiambiwa jambo unakasirika, unaona kama vile hutaki kuelekezwa, au unaona anayekuelekeza kwamba anakuelekeza katika makosa, ili mradi tu itokee kwamba uharibu ile kazi alafu ufukuzwe, ili wale waliofanya kile kitu wafurahi. Na saa nyingine hasira mnazofanya makazini sio zenu, na saa nyingine jazba mnazofanya makazini sio zenu, na saa nyingine magombano unaoyafanya kazini na kununa sio wewe, isipokuwa una viashiria vya wewe kurogwa katika sehemu ya kazi. Hivi hujawahi kumwona mtu anapewa ushauri wote na wenzie kwamba kitu fulani usikifanye, ukikifanya hiki kitu bosi anaweza akakufukuza kazi au bosi akakasirika, lakini yeye yule mliyemwambia kwamba kitu fulani asifanye ndicho kitu ambacho yeye anaenda anakifanya, na akishakifanya majuto ni mjukuu, anaanza kujuta na kujilaumu kwamba kwa nini hiki kitu nimekifanya. Lakini wakati huo anapolalamika kwamba kile kitu kwa nini amekifanya, tayari kimeshamletea madhara, kimemfanya yeye kutoka katika kazi ambayo yeye aliyokuwa ameajiriwa, kazi ambayo alikuwa akilisha watoto wake kwa kutumia hiyo kazi akipata riski, kazi ambayo alikuwa akisaidia watoto wake kuwalipia karo ya shule bimaana ada, kazi ambayo ilikuwa ikimsaidia kulipa pango la nyumba analoishi, kazi ambayo ilikuwa ikimsaidia kutoa baadhi ya huduma katika huduma za kusaidia familia yake, ndugu zake, jamaa zake. Lakini unamkuta mtu anapoteza kazi. Na inaweza ikapoteza kazi au mtu akapoteza kazi ikafikia stage baada ya kupoteza ile kazi kwa kuwa na viashiria vya kurogwa, ikapelekea mpaka yeye akapelekwa katika mamlaka za kimahakama, bimaana akashtakiwa. Anaweza akakaa jela mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, na baadaye mahakama inakuja kusema kwamba mtu huyu tumemuona kwamba hana hatia yoyote, mtu huyu hana hatia yoyote, unaachiwa. Lakini tayari umeshakaa miaka miwili, miaka mitatu. Yote inatokea kwa sababu wewe una viashiria vya kurogwa katika ile kazi unayoifanya. Lakini pia mtu anaweza kaenda kazini, anakuwa mzima anapokuwa nyumbani, anakuwa mzima anapokuwa nje ya kazi, lakini kitendo cha yeye kuingia pale kazini, kiuno chake kinaanza kumuuma, mgongo wake unaanza kumuuma. Akikaa katika kiti anakiona kiti kichungu, akikaa katika meza anaona maluweluwe. Mtu anatoka jasho kwenye AC. Ushawahi kumwona mtu anatoka jasho kwenye AC? AC imewashwa lakini mtu anatoka jasho. Hii ni dalili kwamba mtu huyu amerogeshwa au amerogwa katika viashiria vya kurogwa katika sehemu ya kazi. Lakini mtu huyu anapokuwa nyumbani ni mtu mwenye kujiamini, anapokuwa katika shughuli zake ni mtu mwenye kujiamini, anapokuwa katika majukumu yake mengine ni mtu mwenye kujiamini, lakini anapofika kazini kwake anakuwa si mtu mwenye kujiamini. Yaani anafanya mambo ambayo mambo hayo elimu aliyosomea na mambo anayoyafanya ni tofauti. Ndugu yangu mpendwa, ishawahi kutokea mtu anateuliwa katika kuteuliwa katika vyeo vya kuteuliwa, aidha na wakuu wetu wa nchi mbalimbali duniani, aidha na matajiri, aidha na wafanyabiashara wakubwa, kwamba nisimamie biashara yangu, nisimamie kazi yangu, au anakuteua katika cheo chochote. Lakini pale unapoteuliwa inafikia stage wewe unashindwa kuperform vizuri, na unashindwa kuperform vizuri kwa sababu hiyo nafasi, aidha kulikuwa na watu zaidi ya watatu mpaka wanne wakiitaka hiyo nafasi, lakini kwa kuwa wanajua wewe ndiye ambaye unaweza ukawazidi maarifa ya kupata kile cheo, basi inatokea sababu wewe kuharibu na unatenguliwa katika hiyo iko cheo ambacho wewe ulichoteuliwa. Na unaweza ukatenguliwa kwa jambo dogo sana, jambo ambalo hata mtoto wa kawaida mdogo hawezi kulifanya hilo jambo ambalo wewe unalolifanya. Unatenguliwa katika ile nafasi uliyokuwa nayo au unarudishwa. Kashawahi kuajiriwa mtu benki, alafu anafika benki, yule meneja wa benki anasema huyu kwa namna kazi zetu hapa zilivyo hatuweza kufanya kazi vizuri, nenda nyumbani mama, tutakutafutia kazi nyingine. Nenda nyumbani baba, tutakutafutia kazi nyingine. Hii ni dalili kwamba wewe umerogwa. Umeenda katika interview za kazi, watu wameangalia CV zako vizuri, lakini baada ya kuangalia CV zako vizuri, wewe ndiye ambaye unaongoza kwa CV nzuri, umegraduate vizuri, una vyeti vizuri, lakini kwa sababu umerogeshwa tu ili usipate kazi, aidha umerogwa katika majumba yenu, katika familia zenu, katika jamaa zenu, katika ndugu zenu, katika watu wanaowazunguka, na wanakuroga, wanajua kabisa kwamba huyu kama tutamwachia kwa vyeti vyake alivyokuwa navyo na akipata kazi atakuja kutusumbua. Unarogeshwa wewe, unatupiwa majini ya kichawi, unatupiwa vifungo, unatupiwa maradhi, maradhi ambayo ya wasiwasi fi suduri nasi, ambayo minal jinnati wan nasi, kazi yake ni majini na binadamu. Wanakupa wasiwasi, hofu, unapewa, unaweza kuulizwa swali hili ukashindwa kufanya lile ambalo linalostahili kujibiwa. Kama wewe ni dereva, basi unaweza ukashangaa siku ambayo unapewa basi. Kuna mtu mmoja alipewa basi la kwenda Arusha, kupewa basi tu kufika Kibaha akagonga, na ni basi ambalo lilikuwa lina mshahara mzuri. Lakini kuna mtu ambaye alipewa yeye kazi nzuri sana, tena amepewa mkoani, moja kati ya mikoa yetu katika mikoa ya Tanzania, lakini kufika mkoani ile kazi siku ya kwanza, siku ya pili, akaonekana kwamba mtu huyu amemtongoza mmoja kati ya wafanyakazi wenzie, na yule mfanyakazi akaenda kushtaki, akapelekwa kitengo cha maadili, akaambiwa wewe bwana unasimamishwa kazi kwa sababu tu aliyoyafanya hayakuwa akili yake, ilikuwa ni akili iliyokuwa tofauti na akili ya kibinadamu, imebebeshwa na akili ya kijini, ili mradi avuruge kazi yake, akose kazi, akose jambo zuri, akose mshahara mzuri, anavurugwa. Alafu unakuja kushtuka baadaye, kumbe umerogeshwa kazini. Ndugu yangu mpendwa, wewe ambaye umekuwa ukiota usiku unafukuzwa, unafukuzwa, unalishwa nyama, unabebeshwa mizigo mizito, unavuka katika mito na mabonde, unaingizwa katika misitu mikubwa, unabebeshwa magome na magome, unachimbishwa makaburi, unachimbishwa mitaro, unachimbishwa katika maji machafu, unafanyishwa kazi za mashamba, unafanyishwa kazi za kuvuna, unafanyishwa kazi zilizokuwa nzito. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba wewe kazi yako unaoifanya sio nzuri, imerogeshwa. Na hii inaweza ikatokea siku kwa ndoto unazoota zinakupa taarifa kwamba wewe ndugu yangu umerogeshwa katika kazi yako, umerogwa. Muda wowote, wakati wowote unaweza ukapoteza kazi yako. Lakini baya zaidi, mtu ambaye anaweza akarogwa katika kazi, dalili mojawapo kwamba huyu anarogwa ili kazi yake iweze kuharibika. Unarogeshwa katika kipindi ambacho ni cha ghafla sana, ambacho kipindi kinachokupelekea wewe hata utakapokuwa umetoka kazini, yani maana yake ikapelekea wewe kufilisika, ikapelekea wewe kupoteza mali, ikapelekea wewe kupoteza pesa. Umepoteza kazi, umepoteza mali, umepoteza pesa, umepoteza marafiki, umepoteza uaminifu wako, kiasi cha kwamba hata makampuni mengine yanaweza yasikuajiri. Na saa nyingine uaminifu ambao wewe uliokuwa nao na uaminifu ambao wewe hauko nao, huu uaminifu tunaoutaja ambao wewe hauko nao ndio uaminifu ambao unaokupoteza wewe na kukupelekea kurogwa na kupoteza kazi. Hapa mnielewe vizuri. Yaani kuna mtu ni mwaminifu mpaka familia yake inajua kwamba huyu ni mwaminifu, lakini anaweza akawa anafanya kazi benki, akaja kuambiwa kwamba umeitia benki hasara ya milioni 30, na akiulizwa katika hasara ya milioni 30 utakuta pengine mchezo aliochezeshwa yeye bila ya kujua, na pengine katika milioni 30 yeye amekula milioni 5, milioni zilizobaki nyingine wamechukua wenzie. Milioni 5 inakupelekea wewe kwenda kupoteza kazi yako ya benki.
Aidha, kitu kidogo cha thamani ndogo kinakupelekea wewe, ambacho kinatolewa katika godauni la mwajiri wako, kinatolewa katika godauni la bosi wako, kile kitu thamani yake ni ndogo, ambayo inaenda kuharibu system na mfumo wa maisha ya familia yako. Aidha, inaweza ikapelekea wewe katika maisha yako umeajiriwa katika sehemu nzuri na ajira yako ukaipoteza kwa sababu tu ya kutokuwa muaminifu. Hii tunasema kwamba wengi wanarogeshwa katika kazi. Kama una dalili hizi, basi nakuomba tumia hizi dawa kwa uwezo wake Mungu, zitakusaidia kukusafisha na kukuweka mbele ya mwajiri wako uwe mtu ambaye uliyekuwa salama. Ndugu yangu mpendwa, unaweza ukanipigia simu katika WhatsApp call na unaweza ukaniuliza kwa matatizo, shida zote katika kazi na biashara zako. Alamsiki, Mwenyezi Mungu akubariki, endelea kunifuatilia.